Yo, my brother Peter Msechu. Brother, najua umeingia kwenye ndoa, lakini nina swali fulani hivi lisilokuwa rasmi. Sidhani kama nitakuwa nimekukwaza bro. I'm sorry in advance kama nitakuwa nimekukosea. I'm apologize. Utanisamehe. Brother, kuna mwananzengo kwenye mitandao ya kijamii ameandika kwamba anyway, naomba unisomee mwenyewe. Inasemaje?
Naweza nikasema kwa sauti, jamani, madokta wana roho ngumu, wana ngumu nyie. Yaani wana jeuri ya kumgusa popote mke wa mtu mbele ya mumewe.
Ishawahi kutokea labda umempeleka wife kupata huduma hospitali nini, alafu dokta akawa anamhudumia na wewe uko pembeni? Moyo wako unasemaje kwenye hili?
Hapana, mimi natuliaga tuli tena naangalia basi amtibu vizuri tu.
Huwa hauna kawaida ya kupaniki labda hivi ukiona zile taratibu za huduma ya sindano zikiendelea?
Ni sawa kabisa kama anatibiwa.
Lakini wewe unapenda zaidi wife kama ni sindano achomwe katika sehemu gani ya mwili?
Na, kwa sababu ni dokta na anatakiwa amtibu mke wangu, mimi sijali akimgusa popote. Na hata kwa sababu ni mke wangu, nimeshaenda naye kwa madokta wengi sana kupata tiba za vitu vingi sana, na hata ninapopata shida ya hivyo wala mimi sijali, kwa sababu ni dokta, hata akimshika wapi hamna shida yoyote. Mimi nafikiria huo utakuwa sasa sio wivu, huo ni ushetani, kwa sababu lazima mtu atibiwe, na dokta ametengenezwa katika mfumo huo kwamba mtu anapokuwa na shida lazima uhakikishe unatibu shida. Sasa kama shida yake inahitaji hivyo, lazima uwe na uvumilivu tu kwamba lazima atibiwe, unless otherwise aenda kukufia ndani.
Mara ya mwisho umeenda naye lini shemeji yetu kwenda kwa dokta kupata huduma?
Si tumeenda mara nyingi sana tu, hata juzi tuna plan tena kwenda baada ya hapa. Unajua mambo ya ndoa na mambo mengi sana, lazima mkae sawa kiafya, lazima mkae sawa mambo mengine, uzazi wa mpango lazima ukae sawa. Kwa hiyo sisi tunaenda sana, tuna dokta wetu kabisa. Yes.
Lakini kama ni kuvunja mipaka, mipaka gani ambayo dokta akiivuka unaona kabisa hapa kuna haja ya kureact?
Dokta akizidi zaidi akataka kuja kumtibia hotelini, hapo ndio huyo sio dokta. Yaani ukishaona dokta anataka kumtibu mkeo hotelini, hiyo sio dokta.
Basi naomba nikupe heko, msemo wa Kikenya. Heko, hongera bro, una moyo. Asante. Basi mimi niseme tu brother, kila laheri na zaidi Mwenyezi Mungu awafungulie njia nyepesi zaidi yenye mafanikio na kudumu kwa ndoa yenu.